Mavunde, Mavunde raha.
Haujawahi kuwasahau yatima na makundi mbalimbali yenye mahitaji, hatimaye leo kwa hao walemavu ambao tunaona wana mahitaji ya baskeli na hizi fimbo ambazo watakwenda kupatiwa muda sio mrefu. Kwa niaba ya wenzangu sisi nasema tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Ni hafla ugawaji vifaa kwa ndugu zetu.
Slogan ya chama chetu ni kazi na utu. Sasa hiki anachokifanya leo ni utu. Ni moja ya vitu aliahidi kwenye kampeni zake.
Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu zetu kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa utendaji wa serikali yake na kwa kuzingatia makundi yote, kuzingatia kwamba hakuna mwananchi anayeachwa nyuma kufikiwa na huduma, na hivyo basi kila mtu kufurahia maisha katika nchi hii ya Tanzania.
Mheshimiwa Mbunge, sisi tuseme tunaendelea kushukuru kwa wewe kuendelea kuhakikisha jimbo la Mtumba linakuwa miongoni mwa majimbo ambayo wananchi wake wanaweza kutumia fursa zote ambazo zipo nchini kwa ajili yao, hususan kwa hawa wananchi ambao wana mahitaji maalum. Jamani, Dodoma inawapenda, Tanzania inawapenda, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda. Sisi viongozi katika wilaya ya Dodoma tunawapenda, mkoa unawapenda, lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtumba anawapenda zaidi.
Nataka niwatie moyo watu wenye ulemavu. Msijione wakiwa, msijione hamwezi. Mungu ana makusudi na kila mmoja. Nataka niwahakikishie kwamba bado mnao nafasi ya kufanya vizuri katika maisha, kiuchumi na kijamii. Na sisi ambao tumepewa dhamana kuwahudumia, tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunawahudumia ipasavyo. Hivyo niwaondoe hofu, muwe na amani, muendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo alotujalia. Ndio maana kupitia sisi ambao tumepewa nafasi za uongozi tunayatimiza yale ambayo ninyi hamwezi kuyafanya. Najitahidi sana kwa nafasi yangu nipunguze changamoto katika jimbo la Mtumba la watu wenye ulemavu.
Mwana chaimba lelo, chaimba lelo, ayo mwana chaimba kutasolo.